Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, wa an yuqariba arrajulu jariyatahu, mtu kuwa ataka kumwingilia mke wake au mtu kumwingilia mke wake, kabla an yuhadithaha, kabla hajazungumza naye maneno mazuri. Na lazima umjue mke wako maneno mazuri kwake ni yapi. Kuna bwana mmoja yeye ankazana kila akipata nafasi ya kuzungumza na mkewe mweleza habari za akhera tu, moto utakavyowachoma, moto utakaofanyaje. Huyu msichana akasikiza sikiza maredio, akasikiza sikiza, mume wangu wewe hujui habari ya pepo? Si mimi nasikia pepo mkubwa kuliko moto. Hakuna habari za peponi, wewe habari zako ni za akhera tu, moto wa jahannam mimi nauona hivi. Haya, mke wangu, funga moto, funga macho sasa, tujione kama tuko kaburini. Hatujaingia kaburini, hapa ni kaburini hapa. Hii ni nini? Ni mijishehe au watu ambao wataka kuhepa yale mambo, akajifanya yeye dini yote juu ya kitanda. La, wa an yuhadithaha, kabla hajazungumza naye vizuri, wa yuanisaha, na akampumbaza. Uwe wewe ni mtu wa kumpumbaza mke wako mpaka alainike. Wa yudajiaha, ndiyo amlaze. Wa yakdhi hajatahu, ni makosa mtu kumwingilia mke wake. Wa yakdhi hajatahu minha, ikawa mwana yeye yule mume atakuwa satisfy katika kitendo kile, kabla an takdhi hajataha, kabla ya mke wake hajakuwa satisfy. Ondoka. Hakikisha, Mtume asema ni katika upumbavu wa maisha. Hakikisha ikiwa wewe ni mtu wa spidi, poleni watoto wangu, sina lugha nyingine, I can't help it. Ikiwa wewe ni mtu wa spidi, mimi najua kuna ambao hawajaoa, huyu shekhe yuko mtaa gani, mtaelezwa. Ikiwa wewe ni mtu wa spidi wa kumaliza dharura zako mapema, jaribu kuona kwamba wasikie hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kwamba uhakikishe wamtosheleza, atosheke yeye mtoto wa kike kwanza kabla ya wewe kutosheka, au mushuke pamoja.